Na siasa. Huo ndio ushauri wake Naibu Rais William Ruto akimshutumu mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kwa kushiriki siasa. Ruto alitoa tetesi kuhusu hali ilivyo katika kaunti ya Laikipia huku akitaka ardhi iliyoorodheshwa kati ya mali yake katika kaunti hiyo na Waziri Matiang'i kutwaliwa na kugawiwa wasio na makao.
Kauli nzito ziliwasilishwa na Naibu Rais William Ruto akimwelekea mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kwa kuegemea upande mmoja na kujihusisha na siasa.
Wale wanaohusika na mambo ya usalama, IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Kazi ya IG ni independent kwa katiba, ako na mamlaka ya kikatiba ya kusimamia usalama Kenya.
Shutuma zilizomwelekea Mutyambai zilihusishwa na utata unaozidi kukithiri kaunti ya Laikipia, Ruto akidai kuwa ingawa hali ya usalama yazidi kudorora, anayetazamiwa kutoa suluhu amezamia siasa.
Shida ambayo iko Kenya hii ni kwamba yule ambaye angesimamia mambo ya usalama anafanya siasa ya bure na siasa duni kwa mambo ya usalama, na anahatarisha mambo ya nchi kwa kuendesha siasa badala ya kusimamia usalama.
I just want to tell the government and the security agency to provide to do their job. Wa provide security kwa watu wetu na mifugo yao na mali yao.
Viongozi kutoka kaunti ya Narok waliojumuika na naibu rais nyumbani kwake Karen waliunga mkono kauli alizowasilisha wakimtaka Mutyambai kujiweka mbali na siasa.
Kwa nini asiweke hiyo nguvu yote ambayo tuliona akiweka pale katika mazungumzo ya security ya naibu wa rais? Kwa nini asiweke hiyo nguvu kwenye kuzungumzia hii wizi ya ng'ombe? Hii wizi ya ng'ombe imekuwa kila mahali, hata Kajiado, kila mahali tumekuwa na insecurity.
Watu wafugaji ambao wanaishi Isiolo, wanaishi Samburu, wanaishi Baringo, wanaishi Turkana, tuko na shida kubwa sana, na ndio wafugaji wamefika Laikipia kutafuta nyasi. Naomba serikali wakienda kulinda mali ya kila mtu, pia ilinde mali ya mfugaji.
Ruto alidai kulimbikiziwa umiliki wa ekari 15,000 katika kaunti ya Laikipia ili kumkabili kisiasa, akitaka ardhi yenyewe kugawanywa kwa wasio kipande iwapo kweli ni lake.
Wamesema mimi niko na shamba huko. Sasa mimi nimesema hiyo shamba kwa sababu nyinyi mnajua mko na details. Hiyo shamba ambayo mmesema ni ya William Ruto 15,000 acres. Sasa nimewapatia authority, mnaweza kwenda kugawanyia wananchi wa Laikipia ndio kupatikane mahali ya wananchi kulisha ng'ombe zao.
Maingiliano kati ya Ruto na idara za usalama yalipata mizizi pale walinzi wake walipobadilishwa na kuzua mjadala zaidi pale waziri wa ndani Fred Matiang'i alipotoa habari kuhusu ulinzi wa Ruto na mali yake. Emmanuel Kutosi, Runinga ya KU.
Kolei Moses Olelemei.
Shukran sana Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele.